Yes, mambo vipi mwanamichezo, kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchambuzi wa soka la Tanzania EDO Kumwembe anapiga msumari wa moto kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kichapo cha bao 1-0 ambacho walikipata kutoka kwa mabingwa tetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. EDO Kumwembe anasema inanishangaza tabia ya kutengeneza simple conclusion kutoka kwa wachambuzi na mashabiki kwamba Simba wamefungwa kwa sababu ya uzoefu wa Ahli. Tunahukumu mechi kwa historia ya timu na sio dakika 90. KANOUTE free header SAIDO yeye na kipa ONANA kapiga kevu ya usawa wa mnazi ambayo Miquissone na Pacome walishaifunga Al Ahli hapa Benjamin Mkapa. Uzoefu wa Ahli ningeuona katika kuinyima Simba isipate nafasi kabisa, walau labda wangeizima Simba katika possession au labda wangeizima Simba katika possession. Kilichowaangusha Simba ni quality ya umaliziaji. Kama unakosa mabao ya wazi, uzoefu wa Ahli unahusikaje hapo? Haji Manara akajibu, siku ukiacha huo ulevi mbwa, unaweza kutengeneza hata bomu la nyuklia, unajua, na umewaacha mbali vigimbi wenzio. Ni baada ya uchambuzi uliotukuka wa mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe akisema kwamba inamshangaza mashabiki na wachambuzi wanatengeneza conclusion kwamba Simba na Ahli ndo basi tena. Anauliza Simba alizidiwa wapi na Al Ahli? Ahli alimzidi wapi Simba Sports Club? Ilhali Simba aliweza kumiliki mchezo na akatengeneza nafasi nyingi zaidi ambazo kama angekuwa na quality players basi wangeweza kuamua mechi na matokeo yasingekuwa kama ambavyo yalikuwa. Lakini zote kwa zote bado dakika 90 za kufa ama kupona kule Cairo International Stadium nchini Misri.